Samia Suluhu Hassan kupitia yeye na maelekezo yake, Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA tunafanya nao kazi kubwa sana hapa Dodoma. Wamefanya kazi ya ukarabati mkubwa kwenye shule zetu za msingi 4, lakini pia wanatujengea shule maalumu kule Kikombo. Kwa hiyo wanafanya kazi kubwa nzuri, na ninachokipenda zaidi kuhusu wao ni urahisi na ukaribu wa wao kufikika. Na kunapokuwa na changamoto tukiwashirikisha, always wamekuwa on top of agenda kwenye sehemu ya elimu kuimarisha miundombinu. Kwa hiyo wanafanya kazi kubwa sana kumsaidia Mheshimiwa Rais kwenye sekta hii ya elimu. Kwangu ubunifu ndio namna ya kuachana na changamoto za mwanadamu. Na kwenye ubunifu unahitaji pia ustahimilivu. Tuna changamoto nyingi, tungetamani kesho ziondoke. Katika ubunifu tutakuja na fumbuzi, solutions zingine zitahitaji kuzijaribu mara nyingi. Unaweza ukajiuliza, aliyerusha ndege kwa mara ya kwanza alijaribu mara ngapi akashindwa na akakata tamaa, na aliweka fedha kiasi gani akuumia moyo kwamba fedha inapotea, sio? Kwa hiyo kwangu ni jambo jema sana kama nchi, na kweli ninapongeza sana Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kufanya wiki hii ya maadhimisho. Inakwenda pamoja na vitu vingine kuhamasisha wizara, idara na taasisi za umma, lakini pia na za binafsi kuona umuhimu wa kutenga fedha za tafiti, lakini pia fedha za kuendeleza bunifu mbalimbali. Na mimi rai yangu tu watu wasivunjike moyo kama kunakuwa kuna trial and errors za hapa na pale, ndio sehemu yenyewe ya kufikia mafanikio.
Tanzania unaiona wapi katika masuala ya ubunifu kwa nyakati zijazo?
Nadhani huu ni mwanzo mzuri, ni mwanzo mzuri, ni mwanzo unaoweka alama kubwa sana. Ninatamani kuona tukio kama hili likifanyika hata sio kila mwaka, kila baada pengine ya miezi fulani, ili pia tuweze kuassess tumeona vumbuzi gani hapa nyuma kwenye maonesho ya leo, baada ya miezi 6 imesogea kwa kiwango gani, sio? Ili angalau tuweze kuonana nyingine zinazoibuka. Kwa hiyo hiyo ndio itaenda kuleta Tanzania ile ya viwanda na viwanda ambavyo vina input ya kwetu, local content. Kwa hiyo naiona Tanzania ambayo utaratibu kama huu ukiendelea kwa muda mrefu sana, vipawa, vipaji na uwezo wa watu katika masuala ya ubunifu na kuleta solutions katika matatizo ya kwetu sisi wenyewe, sio solution matatizo yetu kwa kuimport technology, tunadumaza vipawa na talent. Kwa hiyo naona Tanzania ambayo itakuwa na watu wenye ubunifu na itakuwa na solution zenye asili yake yenyewe. Mama Samia Suluhu Hassan anaupiga mwingi sana katika maeneo yote na ametenga fedha nyingi sana kwenye elimu. Sisi tumepokea bilioni 286 kujenga madarasa 143. Ni zaidi ya kujenga madarasa, ni kuwapa watu nafasi ya kupata maarifa, na katika maarifa ndio hizo bunifu zinaweza kama nini zikazalishwa. Unavyoona maonesho kama haya kupitia sasa wizara ni level 2 ya hilo jambo nalolisema. Kwa hiyo vijana tusilalamike, vijana wajitokeze, wachangamkie nafasi, lakini pia tuwe na ubunifu hata katika vyanzo vya fedha. Hapa kutakuwa na bunifu nyingi, watakwambia tuna changamoto ya fedha. Sisi kwenye halmashauri tunatoa bilioni 1 na milioni 39 kwa kota, na kama watu wana mawazo ya kibunifu tuko tayari kuwasupport. Tumesupport kikundi cha vijana 7 graduate wa ICT wa UDOM, wametengeneza kampuni yao na leo products za ICT wanaziuza.